Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tukainulia Mungu mikono tukamsifu. Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Ajabu kwa kuniweka hai, kwa kunipea kibali kuingia katika madhabahu yako. Mwambie haubebi hilo jambo kwa kawaida, unalibeba kwamba ni usiku wa ajabu ambaye Mungu amekuvika katika maisha yako. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Jehova, ni asante asubuhi ya leo, ninakuheshimu, ninakutukuza. Hakika hakuna wa kufananishwa na wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa. Ni asante mfalme wa ajabu kwa kunipa afya, kwa kunipa nafasi kuingia katika madhabahu yako. Sibebi jambo hili kwa urahisi, lakini ninasema kwamba hii yote ni kupitia nguvu zako na kulindwa na wewe, kwa sababu kuna wengi walianza wiki lakini sasa hivi wanapitia matatizo tofauti, wengine hadi mioyo yao imeondoka ulimwenguni, lakini mimi umeniweka na kulingana na maandiko yako umeniweka ili nikuabudu na nikutukuze. Ni asante mfalme wa ajabu kwa matendo mema ambayo umenitendea katika maisha yangu. Hakika hata kukula na kukunywa ni nguvu zako. Kuna wenye kupata chakula za kukula ni shida na wako dunia hii. Mimi sio kwamba napendeza sana mbele zako, lakini kwa huruma zako ninakula na ninakunywa. Pokea utukufu kwa ajili ya hayo. Ni asante Bwana wa majeshi kwa kunipa hata nguvu ya kuingia katika madhabahu yako. Ni asante mfalme wa ajabu kwa kunipa hata nafasi ya kwamba mimi ni kati ya wateule wako katika hekalu lako. Kuna wengi wenye wangependa kuwa katika madhabahu ama wale watu ambao wameokoka, lakini shetani aliwatega na mitego na wakategeka, na sasa wako katika utumwa wa shetani, wako katika dhambi, wengine wako katika mitaro ya maji chafu kwa ajili ya venye shetani anawaangamiza. Lakini mimi Jehova umenipa nafasi nzuri ya kuwa mahali safe, mahali ambapo ni mahali ambapo nafurahia maisha nikiwa ndani yako. Ni asante Bwana wa mabwana kwa ajili ya wokovu ambao umeweka ndani yangu. Si kawaida, najua hata kwetu kuna watu wengi ambao hawakujui, kuna watu wengi ambao wanaangamia katika dhambi, lakini mimi umenichagua katikati ya hiyo familia na kunifanya mtumishi wako, kunifanya mteule wako. Ninakutukuza kwa ajili ya hayo. Sibebi jambo hilo kiurahisi. Ninasema ni asante kwa kunitendea, kwa kunipa wokovu. Ni asante Bwana wa majeshi, zidi kunidumisha kwako, zidi kunilinda kwa wokovu ambao umenipa, katika jina la Yesu Kristo naomba pia na kushukuru. Amen.